Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza kuanza kwa mzunguko wa 12 wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao utafanyika mkoani Morogoro na sehemu ya mkoa wa Tanga kwa siku 7 kuanzia Machi mosi hadi 7, 2025. Akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi mkoani Morogoro leo tarehe 17 mwezi wa pili 2025, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amesema uboreshaji huo utafanyika kwenye mkoa huu wa Morogoro na mkoani Tanga uboreshaji utafanyika kwenye halmashauri za wilaya ya Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga.
Tuna imani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwenu na mtatumia nafasi zenu kwa jamii kuwafikishia wananchi wa mkoa wa Morogoro taarifa sahihi na kwa wakati zinazohusu zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuwafahamisha wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kuwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi kwa tarehe ambazo tume imeziweka kwa kila kituo. Kwa mujibu wa katiba, kwa sasa tume imeanza maandalizi ya mzunguko wa 12 kati ya mizunguko 13 ya uboreshaji wa daftari. Mzunguko huu wa 12 unahusisha mkoa huu wa Morogoro na mkoa wa Tanga katika halmashauri za wilaya za Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga. Ndugu wadau, kufanikiwa kwa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Morogoro kunategemea sana ushiriki wenu katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa wajitokeze kwa wingi kuandikishwa au kuhamisha au kuboresha taarifa zao. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan ametaja matarajio ya uandikishaji pamoja na vituo vya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura vilivyopo kwa mkoa wa Morogoro.
Kazi ambazo tume imezitekeleza mpaka sasa, mosi ni kubainisha na kuonyesha vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kama ambavyo mnafahamu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia tangazo la serikali 796 la tarehe 6 Septemba 2024 alitoa amri ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa mamlaka za wilaya ya mwaka 2024. Pamoja na mambo mengine, alizirejesha kata 11 zilizopo katika halmashauri ya Ngorongoro ambazo awali zilikuwa zimefutwa. Hivyo kwa kurejeshwa kata hizo kuna vituo vipya vimeongezeka. Awali tulikuwa na daftari kwa vituo 40,126, baada ya kuongezeka zile kata 11 zenye vituo 44, sasa vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima viko 40,170 ukijumlisha vile vituo 44 kutoka kata 11 za halmashauri ya Ngorongoro. Na kwa mgawanyo kwamba vituo 39,753 viko Tanzania bara na vituo 417 vipo Tanzania Zanzibar. Hii ni ongezeko la vituo vipya kabisa 2356 ikilinganishwa na vituo 37,814 vilivyotumika wakati wa uboreshaji mwaka 2019 2020. Kwa mkoa wa Morogoro kuna vituo 2816 vitakavyotumika kwenye uboreshaji wa daftari mwaka huu. Kuna ongezeko la vituo 112 kutoka vituo 2704 vilivyotumika wakati wa uboreshaji mwaka 2019 2020.
Baadhi ya wadau wa uchaguzi walioshiriki mkutano huu wa tume kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wanaeleza umuhimu wa uboreshaji.
Asante. Naitwa Hassan Mikazi, ni mwenyekiti wa Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania mkoa wa Morogoro. Leo ninayo furaha kubwa kushiriki katika mkutano wa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na wadau wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama tunavyofahamu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 katika mkoa wetu wa Morogoro kutakuwa na uboreshwaji wa daftari la kudumu kwa wapiga kura. Kama tunavyofahamu, kuelekea Mwezi Oktoba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu wa serikali kwa maana ya madiwani, wabunge pamoja na uchaguzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa kupitia mkutano huu tunawahamasisha wadau wananchi hususan watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura. Na kwa watu wenye ulemavu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeweza kuzingatia mambo muhimu kwa watu wenye ulemavu ikiwemo kupewa kipaumbele wakati wa kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanaingiza taarifa za ulemavu. Na hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu huko nyuma watu wenye ulemavu wamekuwa wakipata changamoto wakati wa kwenda kupiga kura na kujiandikisha, kwa sababu Tume Huru haikuwa na taarifa muhimu zinazohusiana na watu wenye ulemavu. Kwa kupitia mchakato huu wa uchaguzi wa mwaka huu, tume imeweza kuweka kipengele cha kutambua hali ya ulemavu ili kuweza kuboresha mazingira ya ufikikaji na upatikanaji wa huduma katika mchakato mzima wa kupiga kura, lakini vile vile katika mchakato mzima wa kuboresha taarifa za mpiga kura. Kwa taarifa, ushiriki wetu sisi watu wenye ulemavu ni wa muhimu sana, kwa sababu utatupa fursa ya kuchagua viongozi tunaowataka, lakini vile vile kutupa fursa pia ya kugombea nafasi mbalimbali zinazotangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Rai yangu, watu wote wenye ulemavu tujitokeze, lakini vile vile wale wanaowasaidia watu wenye ulemavu basi waweze kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanawapa usaidizi wa kutosha watu wenye ulemavu ili kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Kwa majina naitwa Dorothy John Mwamsiku, mwenyekiti wa wanawake wajane mkoa wa Morogoro. Leo tarehe 17 mwezi wa pili 2025, tunamshukuru Mungu kwamba tume yetu ya uchaguzi imetukusanya wadau wote hapa na kuja kushiriki kwenye kikao maalum. Nikiwa mwenyekiti wa wanawake wajane mkoa wa Morogoro, ninatoa uhamasishaji kwa wajane wote, tusikae nyuma, tujitokeze kwenye uboreshaji wa daftari la kupiga kura sambamba na kutumia haki ya msingi. Muda ukifika tugombee nafasi ili tuweze kufaa kuwa washiriki wazuri katika vikao vya maamuzi.
Naam, naitwa ndugu Ali Ahmad Kahena, ni katibu NRA mkoa wa Morogoro, na leo tulikuwa katika kikao cha tume na wadau mbalimbali, kikao ambacho tumeweza kujadiliana mambo mbalimbali, tumejifunza vitu vingi. Mimi kama mwenyekiti wa NRA mkoa wa Morogoro natoa nasaha kwa wakazi wote wa Morogoro kujitokeza kwa wingi katika swala zima la uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Ndugu zangu, tunapeana haya, tunakumbushana kwa maana tuache malalamiko, vijana, wazee, wakina mama. Huu ndo wakati sasa wa kuingia katika uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao tunawahitaji. Sasa huwezi ukachagua bila kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Asante. Mimi naitwa Maclean Kamote, ni mhariri msaidizi kutoka Abood Media, ni mwandishi wa habari pia. Tumekuwa na kikao muhimu sana na Tume Huru ya Uchaguzi hapa nchini ya zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura ambalo litaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7 hapa mkoani Morogoro. Kama wanahabari tuna jukumu kubwa, kama jinsi ambavyo tunatajwa mara zote, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari kupitia chombo changu cha Abood Media kwa maana ya radio pamoja na television kwa maana ya Abood FM pamoja na Abood Media, tutahakikisha kwamba hiki ambacho tumekipata leo kinawafikia wananchi kwa usahihi kabisa, kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kuhusiana na umuhimu wa kuboresha taarifa zao, umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, lakini pia na umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanapata taarifa sahihi kuhusiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Naitwa Bakri Abedi Kaluta, ni Sheikh wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Tumetoka kwenye semina ya uchaguzi ambapo Tumepata somo zuri ili tuweze kuwahamasisha waumini wafuasi wetu katika namna bora na misingi na sheria na kanuni za uchaguzi, nini kinatakiwa kifanyike na nini na kadhalika, ili uchaguzi uende kwa amani.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekutana na wadau wake wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza Machi mosi hadi Machi 7, 2025 kwa muda wa siku 7. Vituo vya uboreshaji vimewekwa kwenye mitaa, vijiji na vitongoji na vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji huu ukiwa na kauli mbiu kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Morogoro, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.